Uchebe, pole sana kaka.
Naam.
Mwendo
Usinipe pole, mimi nilitarajia hichi. Tangu mwanzo.
Una maana gani kusema
Mechi zote nilikuja, lakini haiwezekani unaleta timu, umeona wachezaji kama 30 au 35, wachezaji 25 wote mabeki. Magolikipa sijui wanne sijui watano. Sasa leo unamtoa Edinado, nani wakwenda kuchukua nafasi ya Edinado? Unaenda kumtoa Mzize, nani wakwenda kuchukua nafasi ya Mzize?
Wamechoka sasa.
Umeona? Sio wamechoka pale benchi hamna, unakuja kuangalia kina Pipino na hao mabeki, umeona kina Pascal Msindo, umeona kina Lame Kilawi ndio hao mabeki. Sasa ndio hichi ndio tulichokivuna.
Pengine ni nani ambaye ameachwa sasa, pengine angekuwepo.
Hata tukizungumza saa hizi itakuwa ni kama ni kutwanga maji tu kwenye kinu, umeelewa? Kwa sababu gani? Angalia eneo la mbele, kama leo tumeruhusu goli, umeelewa? Lakini dakika zilikuwa bado zipo, umeelewa? Unatoa mtu unaingiza mtu. Lakini sasa ukiangalia hata mimi mwenyewe nakuwa sina utaalamu wa kocha. Kila nikiangalia timu ya taifa pale, unamtoa nani anaingia nani? Kwa hiyo hichi ndicho tulichokipanda na tulichokivuna. Kwa hiyo mimi nilitarajia tangu mwanzo kama haya yatatokea.
Lakini Wakenya nao pia wameaga mashindano, pengine mnafarijika na matokeo haya, pengine yanaweza akaenda kupunguza machungu, kwa sababu wale majirani na wapinzani ambao walikuwa wakiwazodoa sana tayari nao wameaga mashindano.
Mimi mambo ya kuzodoana siwezi kuyazungumza, lakini katika mataifa ambayo tuliohudhuria katika michuano, sisi taifa letu la Tanzania lilikuwa na wachezaji wazuri, tena wachezaji wakubwa kuliko hata hawa Morocco. Umeona rank iko juu, lakini kiquality ya wachezaji sisi quality yetu wachezaji ni wakubwa kuliko wao. Umeelewa? Kama hutaki kunielewa, nikwambie mfano mmoja. Ikiitwa timu ya taifa, Taifa Stars, hakuna hata mmoja atakayeachwa isipokuwa pengine pale amekosekana Msuva na Msawata. Lakini ukiita timu ya Morocco, hakuna hata mmoja aliyecheza leo pale atakayeitwa kwenye timu ya Morocco. Umeelewa? Wale wachezaji wa Morocco waliocheza, hakuna hata mmoja anayepata namba kwenye kikosi hata cha Simba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi katika renki yetu ya uchezaji, sisi tuna wachezaji wakubwa, ila tu kuna baadhi ya wachezaji waliachwa kwenye timu ya taifa.
Kama nani?
Wengi tu, kina nani huyu Chasambi, umeona, kina Chikola, umeona, ukiangalia huyu nani huyu Rastaman ameachwa, wengi tu, Kibu Dennis, umeelewa, wengi tu eneo la mbele.
Kama nani? Nani?
Uchebe, malalamiko haya kwenye makundi lakini hayakuwepo. Kwa nini malalamiko yaje sasa hivi baada ya kutolewa kwenye robo fainali?
Hatukuleta malalamiko kwa sababu tuliona timu inacheza, umeona, lakini tulijua kuna sehemu itakwama. Lakini sasa tulikuwa tunawapa vijana moyo na benchi la ufundi, lakini tulijua tu kama timu itafika sehemu itakwama. Kwa hiyo kikubwa kilichotuangusha leo kwenye hii timu ya Morocco ni kukosa wachezaji ambao mbadala wa wachezaji waliocheza leo.
Kwa nini msingetoa tahadhari mapema sasa kama mlikuwa mlijua?
Unatoaje tahadhari wakati timu ishaitwa? Unatoaje tahadhari michuano inaendelea? Lakini sisi ambao tunajua soka tulijua hichi kitatokea. Kwa hiyo mimi niseme tu, kusema ukweli, Mama Samia Suluhu Hassan kafanya kila analoliweza. Umeona, sisi mashabiki leo tumejitokeza kwa wingi, lakini waliotuangusha ni benchi la ufundi walioitafuta hii timu. Lakini cha ajabu kabisa, hao walioandaa mechi ya leo, mimi nimeona kama vile wametukosea. Leo hii wewe bwana harusi unaandaa sherehe, umeelewa? Huna hela mahari, huyo mwanamke hujampata. Sasa leo hii unaandaa mziki wa kazi gani? Sasa si tumejizodoa wenyewe. Kwa yaani timu bado haijacheza, wewe unaanza kuandaa sherehe. Sasa leo hii ndicho tulichokivuna na ndicho tulichokipanda.
Uchebe, ni hii yote ni kwa sababu ya kuingia mashabiki uwanjani bure, maana inaonekana tunapokuwa na matumaini makubwa mashabiki tunaruhusu waingie for free, lakini waga wanaondoka kichwa kikiwa chini. Mara nyingi waga hivyo kama taifa.
Kwanza nikupe siri kama hamjui, katika nchi hii kuna timu hizi mbili. Yaani ukiona imevuma sana hiyo mechi inaenda ngoma inaenda kupasuka. Timu ya Yanga na timu ya Taifa Stars. Yaani wewe ukiona timu imeandaliwa bure bure nyingi na hadi hadi nyingi kubwa kubwa, basi ujue hapo tunaenda kupigwa. Yaani Yanga na timu ya Taifa, Taifa Stars. Wewe kama huna rekodi, hebu vuta mechi zote za hizi timu mbili hizi. Yaani timu ambayo huyu katoa gari, huyu sijui mashabiki bure, huyu sijui katoa nani, hiyo mechi tunaenda kufungwa. Yanga na Taifa Stars.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.